Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu wapenzi wa dini ya Mungu na wale ambao sio Waislamu ni binadamu, Mwenyezi Mungu akutuleta tuje tuifanye dunia kuwa uwanja wa vita. Ili nataka leo niliseme. Mwenyezi Mungu akutuleta kuifanya dunia kuwa uwanja wa vita. Mwenyezi Mungu hakutuleta tuifanye dunia kuwa ni uwanja wa mapambano baina ya mtu na mtu, au dini kwa dini, au nchi kwa nchi. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mungu mwenyewe anasema sikumuumba mwanadamu na majini ili wapate kuniabudu. Na hata Biblia imesema zaeni mkaongezeke muijaze dunia. Kwa lengo na kusudio la Allah Jalla Jalal ni kutuleta katika ardhi ili tuje tuongeze, tuzaane. Ndio maana Mungu akatupa maarifa na akili kutengeneza madawa, madegi hayo, magari na kadhalika, merkebo, manuali, meli. Yani Mungu katuleta kwa kusudio hilo. Na ndio maana Mungu akasema umma wa Muhammad ndio umma bora kuliko umma zote zilizopita, kwa sababu zina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Mungu ameziweka, amezijalia vichwa vyao. Kaumu zote, umma wote uliopita nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna umma ulioweza kutengeneza mambo ya teknoloji kama kaumu hii ya Nabii Muhammad. Kwa hilo ndio kusudio la Mungu. Na kuthibitisha Mungu hakutaka watu wabaguane kwa ajili ya ukabila, udini, chuki. Akasema katika Qur'ani surati Hujurat sura 49, nimekuumbeni nyote kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Aliyekuwa mbora kwenu nyinyi sasa ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu, ndio mwenye thamani mbele ya Mungu. Angalia hapo, aliyekuwa mbora kwenu sasa nyinyi wanadamu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Kwa hapa Qur'ani inatuelekeza kwamba ili mwanadamu awe na thamani mbele ya Mungu ni kwa mcha Mungu na kwa ndio atakuwa mbora. Mungu akusema mbora ni yule mwenye kupiga watu, mwenye kwa mbora ni yule mcha Mungu. Na mcha Mungu ni mwenye hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, atakwenda Mungu anavyotaka na mtume anavyotaka. Huyo ndio mcha Mungu. Mcha Mungu atumie akili zake, anakwenda kwa dalili ya Qur'an na Sunna. Huyo ndio mcha Mungu. Sasa leo nataka nilizungumze hili jambo kidogo, watu wengi wameghafilika. Nataka nizungumze kuhusu Tanzania, na mnisikilize vizuri, hata msiokuwa Waislamu, Wakristo mnisikilize, Waislamu mnisikilize. Na nimefanya uchunguzi yakinifu, kuna watu wana chuki tu binafsi. Waswahili wanasema ndege wote walia, akilia bundi uchulo. Ndivyo ilivyo. Watu wote waseme, akisema fulani nongwa, wewe kwa nini unasema hilo? Hayo mambo sio kazi yako. Waachie watu fulani. Come on. Watu fulani? Kwani nchi ni ya watu fulani? Nchi ni ya watu wote. Muislamu yake, Mkristo yake, mpagani yake, yoyote, madam anafuata sheria tu na kanuni za nchi, havunji heshima watu, anayo haki ya kutoa mchango wake wa mawazo. Na kila kiongozi wa dini anayoiamini hii ndiyo dini, anayo haki ya kusimama na kusema na akasikilizwa na viongozi. Sasa leo nataka nizungumzie kuhusu utawala. Naona kuna watu wengi wanafikiri utawala unakwenda kwa maneno ya uongo, kwa propaganda, kwa dogma. Utawala huendi kwa dogma wala kwa propaganda. Wallahi billahi, leo nataka nizungumzie haya maneno watu wajue. Nimekuwa nikisikiza wapinzani, chama tawala CCM na kadhalika, ni vitu vya ajabu tu, ni vitu vya ajabu vinaongelewa. Kuna watu wanafikiri kwamba, nimesikia mtu anakuambia Samia hajachaguliwa. Hivi wewe kwa akili yako angekuwa hajachaguliwa Samia, angekaa kwenye hicho kiti cha urais? Wewe kwa akili yako kiti cha urais unafikiri kama vile benchi la kwenye mkutano wa kujadili mambo maendeleo ya mtaa, au kiti cha baa ndio unalinganisha na kiti cha urais? Ndugu zangu, wacha tukuelezeni tatizo kubwa nimeliona hapa, watu wanasoma dini kwa ushabiki. Sasa mimi nimekuwa najiuliza, viongozi wa dini, viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa na baadhi ya viongozi wa taasisi za kimichezo, baadhi yao sio wote, wamekuwa wakishurutisha CCM eti iachie serikali waje wao watawale.
Lakini nimekuwa nikiwasikiliza sana, hasa ndugu zetu wa Chadema na vyama vingine. Mimi nasema tu ukweli. Ukisikia hata mazungumzo yao ni mazungumzo ya upuuzi. Juzi mimi nikasikiliza mpaka jamaa yangu akaniambia, Mwaipopo, kwa mfumo huu, system hii ya upinzani wa nchi hii, hakuna chama hata kimoja chenye future kinaweza kikaitoa CCM. Wallahi nakuapieni. Haya nataka nikufundisheni hata nyinyi wapinzani. Mimi sio CCM wala sio Chadema wala sio chawa wa nani. Mimi nazungumza haki. Kaeni mtulie, mjisikilize tu. Sijawahi kusikia mimi chama cha Chadema au cha CUF au cha ACT kinasema kwamba sisi tukiingia madarakani tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. CCM imekosea hapa, sisi tutarekebisha ili uwezo wetu. Sijawahi kusikia. Toka wakati ule wa CUF. Alikuwa akisimama sana Ibrahim Lipumba, yeye maneno yake sana kuzungumzia ndege aliyonunua mzee Mkapa. Unazungumzia ndege wakati ndege sio ya Mkapa, ndege ni ya serikali. Kwa hiyo wewe ukiingia madarakani utatembea na helikopta au utatembea na chata? Rais utembea na chata? Niliwaambia watu huyu mzee kashindwa. Nimekuja kumsikiliza Tundu Lissu, God bless Lema, japo kwa ndugu yangu kule ananibomoa, mimi naeleza ukweli, mjifikiri na mjitafakari. Nimesikiliza maelezo yao yote, wanasiasa wote nimewasikiliza. Sioni kama wanazungumza namna ya kuleta maendeleo kwa watu. Wamejikita kwenye kutuhumu tu. Wasikilizani tu, sikilizani kwa makini mambo wanayosema. Nimeona wamejikita kwenye kutuhumu. Tuhuma ni nyingi kuliko maelezo. Tukipata tutafanya nini? Sasa bahati nzuri serikali wenzao CCM wajanja sana, wajanja mno. Yaani kazi mnayoifanya wapinzani ni kama mnawasaidia CCM. Yaani nyinyi ni CCM ni wajanja sana, wamekuwekeni mtego, mmeingia. Nyinyi kazi yenu ni kuwakosoa tu, hapo umefanya hivi, hapo. Sasa mnapokosoa wenzenu wanarekebisha, kila mkikosoa wenzenu wanarekebisha, mnashangaa mnakosa cha kusema, hatima yake mnakuwa kazi yenu ni kutengeneza maandamano yasiyokuwa na maana. Mnamchukia rais, hakuna sababu ya msingi. Watu wenye akili kile wakipimwa wanaona hamna lolote, ni uongo. Iangalieni Dar es Salaam ilivyofumuliwa. Wallahi na hapa kwa dini ya Mungu na Mungu nisaidie. Wewe hata ukinichukia mimi sifaidiki chochote na kumtetea mtu wala sitetei chama, nazungumza ukweli. Iangalieni Dar es Salaam ilivyofumuliwa. Baada ya miaka mitano, baada ya miaka mitano Dar es Salaam itakuwa Geneva ya Afrika. Baada ya miaka mitano hiyo hiyo kutakuwa na reli ya umeme hapa paka Mwanza, reli ya umeme hapa paka Kigoma. Watu watutateleza nchi hii, utafikiri tuko Ulaya. Haya yanafanywa na marais au wanatoka ndani ya CCM. Na kwa nini viongozi tusijifunze ukweli? Nyinyi mnawaambia wenzenu watoke, mbona nyinyi hamtoki? Mimi nilijiuliza, nimeangalia ndugu yangu kakaangu Mbowe, mimi bado niko kijana mpaka sasa hivi naingia uzee. Mbowe ndio mwenyekiti wa Chadema. Mbona wewe hutoki? Unajua kuna vitu vinashangaza sana. Aliutaka mwenyekiti Zitto Zuberi Kabwe, akapewa, wanasema alipewa, aliwahi kupewa paka sumu ndani ya Chadema. Zitto akaona chama chenu hicho jamani. Tena akamwambia wewe sio mtu wa kaskazini, akawachia chama Zitto huyu Kabwe. Nendeni mkamuulize sababu ya kujiuzuru. Akapigwa mawe, wewe unataka kuua chama, akawachia chama. Kwa nini msimwachie hata wale? Chacha Zakayo Wangwe alitaka mwenyekiti, alikuwa makamu mwenyekiti, amekwenda akhera bila kujua hata amefia nini. Mbona nyinyi mkitaka kuachia mwenyekiti? Ibrahim Haruna Lipumba miaka yote toka CUF imeanza ndio mwenyekiti. CUF toka imeanza haijabadilisha mwenyekiti, ni Ibrahim Lipumba, na kule Zanzibar alikuwa katibu mkuu Seif Sharif Hamad. Nyie mbona mkubadilisha? James Mbatia NCCR Mageuzi, mpaka watu juzi zimepigwa, mwaka jana ilikuwa mpaka watu wanakimbizana, tukutaki, toka toka. Sasa mimi wanashangaa, nyinyi mnawaambia wale CCM waondoke, nyinyi mbona muondoki? Wabadilishe katiba, nyinyi mbona zenu hazibadiliki? Nataka leo nikuelezeni ukweli. Kama kulia chukieni, lieni, lakini nakuelezeni maneno ya kweli. Nendeni mkajitafakari. Kwa mifumo hii CCM ina uhalali wa kutawala miaka 100 tena mbele. Nakuelezeni ukweli, mtakuja kunikubali tu. Mtakuja kunikubali. Yaani kupambana na serikali ya CCM na kupambana na CCM ni sawa na kwenda kwenye mlima wa Kilimanjaro kwa unapiga ngumi ili mlima ule ushuke. Haushuki.
Utaumia tu. Ni kupoteza muda kabisa. Ni kupoteza muda. Sisemi watu wasikosoe serikali kwa hoja. Ikosolewe. Inapokosea ikosolewe. Juzi nilikuwa naona watu wanasema IGP ajiuzuru. Hivi kwa akili ya kawaida hata unaweza kujiuzuru mamlaka ya IGP? Jamani, hivi watu mnajua mamlaka? Kama imamu wa msikiti wakimwambia imamu ondoka msikitini umekosea, wallahi imamu akubali, zinapigwa. Nendeni Manyema pale mkaone. Nyumba za wafu zote zimeuzwa. Zote Manyema. Na huyo ni hao ni viongozi wa dini, sio wa kiserikali. Mimi wanajiuliza sana viongozi wa dini wengine, sio wote, baadhi ya kuwa mnaiandama serikali. Mbona nyinyi wachafu? Mbona nyinyi hamtaki kutoka kwenye taasisi za dini? Na mfanyi maendeleo yoyote. Serikali bora inafanya maendeleo. Nyinyi mnafanya maendeleo gani? Nenda Manyema ukaone nyumba zilivyouzwa. Nyumba zote inasemekana za msikiti zimeuzwa. Na mpaka leo kuna ugomvi. Vita chini kwa chini lazima Manyema. Mbona mjiuzuru? Kwa sababu ni vyeo ni vile vile. Mtakubali? Nenda baadhi ya misikiti, nenda Mtoro kamwambia Imam basi umeongoza miaka 10 ondoka. Hakubali, patakufa mtu. Tena wengine wanaloga na watu kabisa ndani ya misikiti. Wanaloga na watu. Nenda Tanga, taasisi ya Sheikh Salim Balayani, kamwambia Sheikh Salim, mimi toka nimesikia Ansari Sunna ya Tanga, mudiri ni Sheikh Salim tu. Mbona wao hawatoki? Sisemi Salim anaiambia serikali, nakupeni mfano. Nenda pale kwa Sheikh Kishki. Sasa hivi hadi ilivyofikia ulaji mzuri kwenye taasisi ya Kishki. Kamwambie bwana Kishki, umefanya kazi ya Mungu nzuri. Basi sasa mpishe na mwenzako Abdallah au mpishe na Mazinge naye awe mwenyekiti wa hii taasisi au mudiri wa taasisi. Wallahi akubali. Watauana mpaka mahakamani watakwenda. Kwa nini huku imekuwa hivyo kule kwenye serikali ndio mnataka serikali ndio? Sisemi Kishki anataka, natoa mfano. Naomba mnielewe. Natoa mfano. Pale msikiti wa Mtambani, shule tulijenga wenyewe kwa sadaka za kurusharusha. Leo hii ziliingia lawama pale, watu wamekula mahela mpaka wameondoana kwa nguvu, wameweka imamu wanaomtaka wao na wao wanyonye. Lakini serikali mnaambia ibadilishe watu, rais aondoke, ni unafiki wa Tanzania wenzangu. Msikiti wapo Kisumu, Mikumi pale. Tulivunja msikiti mdogo, tumejenga msikiti mkubwa kwa gharama za kurusharusha sadaka, wafadhili wakajazia. Mbele kulikuwa na nyumba kanunua Mpemba moja milioni 150, wallahi na namjua. Akawapa, akatupa msikiti. Tumechanga na mimi nimechangia. Juu tumeplani shule, tumeweka shule imekwisha. Shule imekaa zaidi ya miaka 3. Ngumi zinalindima chini kwa chini, hirizi zinachomwa, dawa zinachomwa, tunguli zinaunguruma. Mpaka hivi ninavyosema leo, shule ya juu wamepewa Wahindi. Haya ndio ilikuwa makusudio. Wamekodishiwa Wahindi kusoma pale mtoto, hakuna mtoto hata mmoja wa Magomeni anayesoma pale. Wallahi billahi hapa. Hata mmoja wa Magomeni. Watoto wote wa matajiri. Ada zaidi ya milioni 3. Haya, mtoto maskini kwa mwaka milioni 3 utaipata wapi? Baba yako mtoto anachoma mandazi, anauza maji, ana mshahara wa shilingi 700,000 600,000 kwa mwezi. Utasoma ada ya shilingi milioni 3 kwa mwaka? Ndio malengo ya kujenga ile shule ilikuwa hivyo. Hiyo pesa mwakodishao Wahindi inakwenda wapi? Lakini nyinyi mnaonyesha serikali mkono iondoke au CCM iondoke. Iende wapi? Wakati serikali inajenga nchi. Na hiyo nchi ndio tunafanya ufisadi watu. Wacha nikwambieni ukweli leo. Msitake kudanganya watu. Mtawadanganya watu wenye akili ndogo ya kufikiri. Sisi watu wenye maarifa ya kufikiri, wallahi unidanganyi kitu. Waongo wakubwa. Uongozi hauachiwi ovyo ovyo. Tena hata viongozi wa CCM mkiachia uongozi takushangaeni sana. Utaona ni watu wa ajabu. Viongozi wa serikali mkiachia mamlaka takuona ni watu wa ajabu. IGP ukiondoka kwenye kiti ile nani utakuona mtu wa ajabu. Au waziri Masauni wasikilize wapinzani kwamba ondoke, nitakushangaa. Rais alisema serikali sio serikali ya samaki, ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wacha tukuelezeni ukweli. Acha Waislamu kunjoka kanisani. Nenda kwa Mwamposa akamwambia Mwamposa pumzika kidogo, niachie na mimi miezi miwili nje niokote sadaka hapa, maokoto ni mengi. Uone kama tukukubalia. Nenda kwa Kakobe pale, kulikuwa na Mnyakyusa mwenzangu wakati ule wa Kakobe pale kanisani kwake. Walikuwa na yule Mnyakyusa yuko nyuma yake. Mbona walitofautiana mpaka alienda mahakamani kumshtaki Zakaria Kakobe kwamba amehodhi sadaka ni yeye na mke wake na mamlaka yote ni yeye na familia yake. Mbona nyinyi ni hivyo? Acha hapo, nenda kwa Gwajima, kamwambia Gwajima pumzika kidogo, umeshakuwa mbunge na mimi nikae niwe mchungaji hapo. Uone kama utaingia. Nakuelezeni ukweli. Nakuelezeni ukweli.
Sasa kama kwenye nyumba za Mungu watu mmeng'ang'ania nyinyi ni nyinyi tu. Nenda kwa mzee wa upako pale, kaambia mzee wa upako, miaka 20 umekuwa hapa baba, niachie na mimi nije nikae madhabahuni. Uone kama atakuangalia. Hakubali, mtauana. Mamlaka ndivyo yalivyo. Hakuna mwanadamu anaweza kukubali kukuachia mamlaka. Hayupo. Nyinyi watu lazima muelewe, hayupo. Na hasa mwanadamu akitenda mema katika mamlaka yake, hayupo. Sasa hebu tusomee Qur'ani sura Sad, sura 35, sura 38 aya ya 35, 38 35 Qur'ani. Hiyo ni sura Sad. Isikilizeni Nabii Suleiman alivyosema. Soma kwa mwalimu.
Akasema, Mola wangu nisamehe na unipe ufalme,
Sikiliza suria. Suleiman, Mungu anasema, Suleiman akasema Mola wangu. Akasema Mola wangu nifanyeje?
nisamehe na unipe ufalme,
Suleiman anaomba msamaha kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Suleiman anasema Mola wangu nisamehe na unipe ufalme. Anaomba ufalme. Ufalme hauchaguliwi, unaombwa. Inawezekana Samia, Rais Samia aliomba ufalme, Mola wangu nipe ufalme. Mungu kamsikia akampa. Na wewe omba, Mungu akikusikia atakupa, kama akusikia upati.
asiupate yoyote baada yangu mpaka niondoke ulimwenguni.
Sikilizeni maneno ya nyinyi Waislamu na msoko Waislamu na Wakristo. Suleiman anamwambia Mungu, nisamehe na unipe ufalme, na ufalme ukinipa huyu asipate yoyote tena. Kama ni kula nitaiba, jeshi ninalo, kama nitafanya vyovyote, Mungu usimpe ufalme wowote huu mpaka mimi nife. Sasa wewe unataka kuja kuiambia serikali iondoke hivi kienyeji au CCM iondoke? Mtu anatembea na V8, ana nyumba nzuri, ana bima, akuachie neema hiyo? Madamu anatenda uadilifu, au hata mimi Mwaipopo na hapa wallahi ningekuwa rais au waziri mkuu au diwani au mbunge, sitoki kunitoa shughuli. Kama imamu wa msikiti kumtoa shughuli, mchungaji wa kanisa kumng'oa ni shughuli, na mimi unitoe. Kanisa la Lutheran mnakumbuka mpaka watu walibeba kiti cha askofu kanisani? Mbembele mbembele, askofu anasema nipo, anasema hatukutaki, toka tusitoki. Na kazi ya Mungu hiyo, mnatuambia kazi ya Mungu hiyo. Sasa itakuwa mtu ambaye anafanya kazi ya serikali isiyokuwa na dini akuachie mamlaka hivi kienyeji? Leo nimeona bora niliseme hili watu wajue, msidanganye watu mkaja kuwatia watu kwenye matatizo. Watanzania mkeni, madam serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania haimzuii mtu kufanya kazi, kufanya biashara, kuuza, kununua, kulima, kuvua, mambo yote yako wazi, ila taratibu za nchi watu zifuatwe. Duniani kote ndivyo ilivyo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haimkamati mtu bila tatizo. Tembea unakotaka kifua mbele, polisi utapishana nao tu, wala wakuiti wewe bwana unaenda wapi, unatoka wapi, unajimwaga tu. Haya, kwa nini nakwambia polisi hawafanyi kazi? Polisi hivi na hivi, serikali hivi na hivi. Serikali zote duniani nataka nikuelezeni zinaua, na ushahidi ninao. Mfano, labda nianze kukupa mfano. Serikali ya Marekani haiui. Juzi simemnyonga yule imamu, sio kuua kule. Mnafikiri kuua inaua vipi? Serikali ya Marekani haikutoa vikosi kwenda kumuua Saddam na vimemkamata vikamnyonga. Sio serikali ile inayojiita serikali ya demokrasia, sinaua. Serikali ya Israel kila siku sinaua wa Palestina huko. Zaidi wa Palestina sasa hivi karibuni wanakwenda mpaka laki. Inanyonga tu. Piga risasi sana na mabomu. Na dunia inaona. Sasa wewe uje useme kwamba serikali ya Tanzania inaua, ndio nani akusikiliza sasa? Sisemi kuua ni jambo zuri, lakini nakuelezeni uhalisia. Unaposikia serikali ni serikali. Na ndio maana serikali zote duniani kwa 80% zimekwambia hazina dini. Zinapokuambia hazina dini ili ziweze kukushughulikia vema. Inapokutia mikononi usiambie kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, itakuonea huruma. Ili usiambie salamu alaikum, bismillahirrahmanirrahim, haitaki kusikia hayo. Ina mfumo wake. Naomba maneno haya muyachunguze, muyafanyie utafiti. Serikali si kitu cha kuelealea, ni kitu cha watu wenye akili nyingi sana. Lakini mfano serikali yetu ya Tanzania, alhamdulillah, haimuonei mtu, haimdhulumu mtu. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu, makamu wa rais, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wallahi na hapa havidhulumu mtu. Kuna watu wametoka nje ya nchi, wako nchi hii wanakaa kwa amani, madamu waingilii serikali mambo yake, hawajiingizi kwenye mambo ya ovyo.
Wamekaa kwa amani na wanalindwa na wanapata utajiri nchi hii. Sisi wazawa kazi yetu ni kulaumiana. Viongozi wa dini baada ya kufanya kazi ya Mungu kwa uadilifu, tunaongoza kwa uhalifu wa kidini. Kwa hata serikali tunaizungumza bure, hii nchi bwana iko huru, kila mmoja ana haki kufanya anaweza kulifanya. Sasa nikuelezeni kwa kumaliza, niseme kwamba ziko nchi hazina amani, tuziombee sana Mungu arejeshe amani. Na ni nchi za Waislamu wenzetu. Na aliyeharibu amani ni mzungu Marekani na makundi yake na magenge yake. Sasa hivi Sudani Khartoum haipo tena. Imekwisha. Wanafunzi wake wako hapa Tanzania wanasoma. Khartoum yote imekwisha, ni bunduki tu inatembea. Wallahi Mungu awanusuru. Nini walikwenda kinyume na maadili ya dini? Uislamu umekataza kumuondoa kiongozi kwa njia ya maandamano. Umekataza. Wallahi umekataza. Kiongozi aondolewe kwa njia ya maandamano. Kiongozi, Uislamu ni dini ya nidhamu. Ni haramu kumuondoa kiongozi kwa njia ya maandamano. Walifanya pale Sudan. Nini kimewatokea? Leo hii wanajuta, wanasema bora ya Omari, maji yameshamwagika hayazoleki tena. Omari wamemuua kwa njia ya maandamano, kwa njia ya bunduki. Sasa leo wanajuta, haipo tena Khartoum. Haipo. Libya, watu walikuwa wanakula mikate, wanakula wali, wanakula wanachotaka, sio wanachopata. Watu walikuwa wanalipwa pesa. Wallahi. Gaddafi aliwajengea Libya. Ilikuwa ukifika kuna maeneo Ulaya, hakuna maeneo yaliyojengeka kama Libya, Tripoli na miji yake Benghazi na miji mingine. Mji wote umekuwa gofu. Leo hii Libya umeme wa mgao. Siwatishi na kuelezeni ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa sisi watu wenye akili tunaotembea, nchi zote tunazisema tumezifika, tumetembea, tumeziona. Watu wako walikuwa wanakula kuku kwa mrija. Leo wanakula mkate bila chai, mkavu, mpwachu, mpwachu, mkavu. Chai yake ni maji. Huduma haziko kabisa. Ukiangalia serikali ya Iraq, mamili maelfu ya watu wamepoteza maisha. Nenda cross kidogo hapa Afrika, Somalia. Mpaka leo watu wanaishi kwa mashaka. Somalia wote Waislamu na ni Waafrika wenzetu. Haya mambo si mambo ya kuiga, ni mfano wa kuona. Na mimi niwaeleze, serikali ambayo imejitahidi haina ukabila, haina udini, wallahi na hapa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio serikali pekee yake isiyokuwa na udini na haina ukabila. Serikali ya Kenya ya KANU iliondoshwa kwa sababu Kenya wana mifumo ya ukabila, hawana udini, wana ukabila wa Kenya. Mimi nimekaa Kenya, nimekaa Nairobi pale, nimekaa naijua vizuri sana Nairobi. Nimekaa Hurlingham, nimekaa South C, nimekaa Parklands, nimekaa Eastleigh, kwa naijua Kenya Nairobi. Nimekaa Mombasa, nimekaa Nakuru, naijua vizuri. Kenya wana ukabila, ukabila ndio unawaumiza wa Kenya. Labda hivi sasa ndio kidogo, lakini hata hivyo hakuna ukabila tu. Unasikia radio ya Kenya inatangaza Kijaluo ya Wajaluo, Kikikuyu ya Kikuyu, Kikamba ya Wakamba. Tanzania hatuna upuuzi huo. Na waliweza kumuondoa rais wa kwanza kuikataa chama chake Daniel Toroitich arap Moi, baada ya kuambia wamchague Uhuru Kenyatta. Wakamkataa Mkikuyu, wakaweka Mkikuyu wanemtaka. Akatoka Mkikuyu, wakaweka Mkikuyu yule aliyemkataa. Si ukabila huo? Tanzania hatuko hivyo. Serikali ya Tanzania haiendeshi kwa system ya ukabila wala udini. Tena Watanzania ukitaka kujua wana udini wala ukabila, akija mgeni ukataka kumdhulumu mgeni kwa kujidai wewe mwenyeji, wale wenyeji wote wanakuwa upande wa mgeni, wanakuchangia wewe. Ya ndio ujue kwamba Watanzania hawana hayo mambo. Ukitaka kumuonea mtu kwa ajili ya Ukristo wake au Uislamu wake, wale watu wa imani moja wote wanaungana, wanakupiga vita, nitakuleta udini. Hakuna hayo mambo ya udini wala ukabila. Hakuna. Watu wanataka kuyaleta, kuyaibua mambo ya ukabila, ya ukanda, lakini Watanzania ni watu wenye akili. Hii nchi inaombewa dua, ilishaombewa dua. Wallahi nakwambieni, CCM nchi hii au serikali hii haiwezi kuondoka, ni vigumu sana. Mambo yalifanywa wazee wetu nchini mazito, na ni wazee wa Kiislamu. Walisikiana na wazee wa Kikristo, wakafanya mambo CCM. Usifananishe na KANU, serikali ya nchi haiwezi kaondoka. Mimi nakuelezeni kweli, na akili na nimesoma. Kwanza nataka nikuelezeni, mtu yeyote anayemtanguliza Mungu kwa jambo lolote, Huyo mtu mwezi. Umwezi. Watanzania wimbo wao wa taifa tu unamtukuza Mungu. Mungu ibariki Tanzania. Uko ni kumtukuza Mungu. Licha anayewimba ni nani, lakini wallahi hiyo ni dua. Mungu ibariki Tanzania imo ndani ya Uislamu. Allahumma bariki ala Muhammadi, Mungu mbariki Muhammadi wa ala alihi Muhammadi, yeye na familia yake yote kama ulivyombariki Ibrahim. Sasa sisi tunasema Allahumma bariki ala Tanzania, Mungu ibariki Tanzania. Sio dua hiyo. Hiyo nchi utaiweza wapi? Uiwezi. Misingi ya Tanzania ni misingi ya ajabu sana. Ni misingi ambayo imewekwa na Mungu mwenyewe ndo anailinda. Kwa ndugu zangu, mimi napenda niseme haya na niwaambie haya watu wajue kwamba tuache kuipiga madongo serikali huku tulikuwa tumekaa ndani ya nyumba ya vioo. Sijipendekezi wala sina mpango wa kuomba ajira serikalini wala ndani ya CCM. Mimi na maisha yangu, lakini nayo haki ya kuwa mzalendo na kusema ukweli. Serikali ni yetu sote. Mimi nimezaliwa ndani ya CCM, ninazeekea ndani ya CCM. Ya chama hicho kimoja, sijaona fadhila ya chama kingine. Baba yangu amefanya kazi ya chama na serikali. Baba yangu ameitumikia nchi hii kwa uaminifu, amekufa maskini tu. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wazalendo. Walikuwa wazalendo na sisi tunakanyaga mlo walimokanyaga wazazi wetu. Mashehe zetu walitafuta uhuru wa nchi hapa Tanzania na wamekufa wakiwa maskini. Shehe gani amekufa akiwa tajiri? Na ndio wameupigania uhuru wa nchi. Hawakupigania nchi ili wajaze mifuko yao na matumbo yao. Walipigania nchi ili walete uhuru wa kukaa watu wote. Sasa wewe baki chuki zako za udini na ukanda ni ujinga mtupu, ujinga wa asubuhi. Rais Samia anafanya mambo makubwa nchi hii. Sele hata akiondoka rais atakayekuja atafanya mambo mazito vile vile. Kwani kipi kimeshindikana nchi? Kipi ukiuliza sasa kiukweli, kipi kimeshindikana? Na ndio maana sasa wapinzani hawana nyimbo tena. Wakiambia watu watoke hawatoki. Na tueleze ukweli, watu sio kwamba wakutoka eti wameogopa polisi, uongo. Watu hawakuogopa polisi wala nini, kwamba watu hawataki tu kuandamana wao wenyewe. Hata polisi wasingekuwepo, wallahi na hapa watu wasingetoka Dar es Salaam hii. Hakuna mtu wa kutoka hii Dar. Mbona wakati wa kafu watu walikuwa wamependa kafu? Wakati ule ilikuwa polisi wanasema msitoke, watu wanatoka. Maita akasema kama nyie nganga limingunguli, wakatoka. Kidogo chekundu watu walifika. Mna maana watu walikuwepo na wanaipenda kafu. Sasa watu hawapo wa kuandamana, hawataki kutumiwa kwa maslahi ya watu. Watu wameshashtuka, wameona tunailaumu serikali ya CCM na hawa tunaunga mkono, bora hata serikali ya CCM. Tunapoandamana kuilaumu serikali, tunapita kwenye barabara imejenga hii serikali, umeme imejenga serikali, viwanja vya serikali, kila kitu imejenga serikali. Sasa tunamlaumu nini? Ni akili hiyo. Sasa Watanzania wameelewa. Tunahitaji mabadiliko, tujenge nchi yetu. Mambo ya maandamano, mambo ya kishamba, migogoro ni ushamba. Nimalize na kusema kesho ni Jumapili, tunaomba dua yetu. Dua hiyo itakuwa ni kubwa inshallah, tutaanza saa 7 mpaka saa 10. Ina utaratibu mzuri biidhnillah inshallah. Itasoma surati Yasini mara 1000, wallahi mara 100. Na baadaye tutamsalia Mtume mara 1000. Na baadaye tutasoma Mwadhateni mara 1000. Mtu yoyote aliyoko nje ana maradhi ya aina yoyote yoyote, amelogwa, ana mashetani, ana mikosi, ana sukari, ana kansa, ana tezi dume, wewe tuma jina lako kwenye namba yetu hiyo hapo. Sadaka ni kiwango chochote utakachokuwa nacho utatuma kwenye hiyo simu. Labda nieleze kidogo kwenye sadaka. Watu wengi wanapotosha sana hata dini, inaonekana kuwa kiongozi wa dini ni sehemu ya kulazimisha watu wakupe hela. La, dini ni kitu cha kiimani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sikiliza maneno muyaelewe. Sio tibieni maradhi yenu mtozwe hela. Au nikuambieni kiwango cha sadaka. Mtume anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Yaani mimi mwenyewe nitoe nikupe wewe unayeniombea sadaka. Kiwango nitakachoguswa, sio wewe nikwambie bila 50,000 hakuna dua. Hiyo hakuna, ni uongo. Hiyo ni business. Tibieni maradhi kwa kutoa sadaka. Hivi mtu ukienda kwambia bwana toa sadaka hapo kanisani au msikitini, umepangiwa idadi ya kutoa?
Hata uwe na milioni 100 ukitoa shilingi 1000, hicho ndio ulichoamua kutoa, na Mungu atakulipa kadiri ya kile ulichotoa, na Mungu atakupa mahitaji yako kadiri ya kile ulichotoa. Kwa hiyo dua yetu itakuwa katika misingi hiyo. Mtu akiwa Marekani, Uingereza, Saudia, Omani, Qatar, popote duniani, anatuma sadaka yake na anaeleza matatizo yake inshallah na jina lake. Tunaifanya hiyo kesho dua. Dua iliyopita tulifanya kwa kurekodi na kutaja majina, baadhi ya watu wakasema shehe, usio unataja majina ya watu tuko unarekodi. Kwa hiyo hatutorekodi kipande hicho cha kutaja majina kwa kulinda heshima ya watu wanaoumwa na matatizo yao. Tutapofikia kwenye kutaja majina hatutorekodi wala turushi chochote inshallah. Itakuwa ni dua ya siri. Lakini wallahi billahi, ukiombewa dua kwa ucha Mungu, kwa yakini na utulivu, Mungu anakuletea kile unachokitaka. Kwa ushahidi wa wazi, kuna watu wana manuksi, wakifanya biashara ziendi, wakioa wakae na wake, wakiolewa wakae na wanaume, wakizaa watoto wanakuwa vilaza. Turudini kwa Mungu, acheni ushirikina. Tena mimi leo nasema wazi kabisa kabisa, serikali ya CCM isikubali kuachia nchi, isitoke. Mamlaka hayaachiwi, mamlaka hayaachiwi, ila yanarithishwa. Kiongozi haondoki kwa kuogopa watu wanaowatawala. Hayupo, hayupo kiongozi wa kuondoka ni kuachie nafasi eti uje ukae naye. Hakuna duniani, msidanganyane, hayupo, hayupo. Ama ukiniambia demokrasia, mbona chama hiki kiliondoka, je chama hiki? Ni wale wale wanageuza mashati, yani shehe yule yule anabadilisha kanzu. Kwani Kenya wamekuja wapi? Ni wale wale, ni wale wale. La msingi ni serikali kujikita kwenye kutenda haki na kufanya maendeleo yanayohitajika katika umma. Na kiukweli kama maendeleo wallahi serikali ya Tanzania imefanya makubwa mno. Sisi tunaotembea duniani, serikali ya Tanzania imefanya maendeleo makubwa. Sisemi hakuna ubatilifu, upo. Serikali ya uongozi na malaika ina watu viongozi wengi, lakini maendeleo yapo baba. Tunapata uhuru, hatuna hospitali kama Muhimbili, hatuna chuo kikuu. Leo tuna vyuo vikuu vingapi? Umeme wa kudumu kuliko Afrika Mashariki na Kati tunao. Sio maendeleo? Tuna reli ya umeme Afrika nzima, tunaweza kuwa watu wa pili au wa kwanza. Sio maendeleo? Tuna ndege zaidi ya 5, sio maendeleo? Za kwetu wenyewe, sio maendeleo hayo? Sio maendeleo? Nendeni mkaone polisi wa Kongo walivyochoka. Tanzania ina polisi, ukikutana nao unajua kwamba huyu polisi kweli. Wallahi unaona kwamba huyu ni askari. Mimi nimekaa Kongo Lubumbashi, askari amevaa combat, amechoka, kajaa vumbi, anaingia msikitini kuomba sadaka na kavaa uniform. Kavaa uniform, polisi anaingia ndani ya msikiti, juba papa, sijakula bugali, niko na siku 3, munisaidile fulanga. Tanzania askari anaweza kafanya ujinga huo? Anaweza kafanya hivyo polisi? Hawezi. Nchi yetu ni Geneva, watu wanaimezea mate. Ndio Ulaya ya Afrika Mashariki hii na Kati. Wa Kenya, Kongo, Burundi, Rwanda, Komoro. Na kuelezeni ukweli, Zimbabwe, hii ndio Marekani yao. Hii ndio Marekani yao, Tanzania ndio Marekani yao. Mimi niwashukuru sana. Msiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo. Yaani wewe ukitaka hivyo ndio hivyo hivyo, usipotaka hivyo ndio hivyo hivyo. Ukitukana na wewe hivyo hivyo, usipotukana Mungu akubariki. Nakwambia ukweli kabisa. Yaani ukinitukana mimi kwenye mtandao na wewe hivyo hivyo, usiponitukana inshallah Mungu akubariki. Na Mungu akupe neema. Wala sitaki kutafuna maneno. Sitaki kujifanya tuna akili, na sisi tunazo akili. Mimi sijawahi kuvuta bange toka nimetoka tumboni kwa mama yangu, wala kutumia ulevi. Kwa akili yangu imetulia. Naletea lugha za kihuni mimi hapa nisikueleze. Niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu awabariki, Mungu akupeni neema nzuri inshallah. Mwenyezi Mungu awape heri viongozi wetu wa nchi na tusonge mbele, na inshallah Mungu atupe viongozi wazuri katika uchaguzi mdogo wa mtaa. Kila mtaa Mungu atupe kiongozi mwema mwenye huruma na anayejua matatizo ya mtaa wake. Na Mungu tukienda uchaguzi mkuu atupe wabunge wazuri, madiwani wazuri, na atupe rais mwema ambaye ni rais wetu Samia Suluhu Hassan, amvushe apige mitano tena, alafu mbele huko tutaangalia nani anayefaa. Tunajua Tanzania Imeandaliwa, ina watu wenye uwezo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.